Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa wakati wa mkutano wake na baraza la uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT unaolenga kuweka mashirikiano ya kuwasaidia wahitimu wa chuo hicho kupata nafasi kwenye shirika hilo ili waongeze ujuzi zaidi hasa katika miradi mbalimbali inayotekelezwa na TRC.
Testing Commission, majaribio yataanza mwaka huu. Lakini unajua kuna hatua mbalimbali kwa ajili ya regulator. Kuna LATRA. LATRA ndio wanaweza kupitisha kwamba okay, mmeshafanya testing, mmeshamaliza, kwa hiyo nao mnapewa cheti kwa ajili ya kuanza operation. Lakini kwa maana ya testing utaona mwaka utaanza mwishoni mwaka huu. Panda kabisa inabidi tupate nini? Tupate clearance ya LATRA. Yes, ambao naamini by early next year atakuwa ameshaanza nini? Ataweza kama ameshaturuhusu kuanza kuchukua watu kabisa.
Katika hatua nyingine, baraza la uongozi wa chuo cha NIT limetembelea na kukagua ujenzi wa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro ili kujionea namna mkandarasi anavyoijenga reli hiyo.
Treni tutakazoanza kuzitoa miaka mingine ijayo, tutakapokuja kujenga reli, tutakuwa na wataalamu hapa nchini ambapo wakandarasi wa Kitanzania wataweza kujenga hizi reli. Na tunachokitarajia sasa hivi, Tanzania ni taifa ambalo liko kwenye uchumi wa kati.
Hii ndio hali halisi ya mradi wa reli ya kisasa ya SGR. Hakika ni ya kuvutia na ya kupendeza kweli kweli.
Mhandisi msaidizi wa mradi huo Ayubu Mdachi amebainisha hatua ya ujenzi wa reli hiyo ulipofikia.
Kwa sasa ujenzi wetu umefikia asilimia 87 kuanzia Dar es Salaam Morogoro, na kipande cha Morogoro Makutupora uko asilimia 35. Kimsingi watu wa NIT wamekuja ili waweze kujionea jinsi gani TRC ina implement mradi huu mkubwa wa standard gauge.
Mandaki yetu tunavyochimba, tunachimba katika sehemu mbili, sehemu ya juu ambayo tunaita top heading na sehemu ya chini ambayo tunaita bench. Kwa hiyo tumeshamaliza kwa 100% sehemu ya juu na hivi sasa tunaendelea na sehemu ya chini ambayo tunaita bench.
Ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa bado unaendelea, na hapa tuko eneo la Kilosa mkoani Morogoro, ambapo tunaambiwa kipande cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora tayari kiko kwenye asilimia 37, lakini kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshakamilika kwa asilimia 87. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Adam Damian, Star TV.